Nakuletea historia ya kutukuka, majengo ya kale yenye historia nzuri ya kukusimulia kutoka katikati ya jiji la Tanga. Zamadamu nipo jijini Tanga kukusimulia hadithi ndefu kabisa ya mji huu wa kale, takriban miaka milioni 150. Tanga inasimuliwa kutoka mapango ya Amboni. Kumbe Zamadamu nimerudi upya katika jiji la Tanga ni kusimulia hadithi mbalimbali zinazopatikana katika mji huu wa kale kabisa barani Afrika, yakiwemo majengo ya kale, vivutio mbalimbali vinavyopatikana katika mji huu, majengo ya kihistoria, na vile vile nitaenda hadi katika mji wa kale wa Pangani ni kivinjari na kukuonesha vitu mbalimbali, majenzi na tamaduni za watu wa hapa. Mtazamaji, tayari nimefika katika makumbusho ya urithi wetu iliyopo hapa jijini Tanga. Makumbusho hii ndiyo imebeba dhamana kubwa kabisa ya uhifadhi wa malikale, ikiwemo urithi wa kitamaduni wa wananchi wa Tanga. Unapatikana katika makumbusho hii ya urithi wetu. Na nimefika hapa katika makumbusho hii ili kukuelezea kina kirefu kabisa cha chimbuko la wanadamu kutoka jiji la Tanga, jiji lenye historia nzuri na ya kutukuka hapa duniani, ambapo inaaminika kuwa zaidi ya miaka milioni 150 Tanga ina kina kirefu kinachosimuliwa kuwepo kwa uhai wa viumbe pamoja na mapango makubwa kabisa ya Amboni ambayo ndio hasa yametoa kina hicho kirefu cha miaka milioni 150 iliyopita hapa duniani, Tanga ikisimuliwa katika historia ya kutukuka kabisa. Mimi ni Zamadamu na hivi sasa nikiwa katika uga huu wa makumbusho ya urithi wetu, nimkaribishe muhusika mkuu aweze kukusimulia walao kwa muhtasari jengo hili la kihistoria ambalo lina akisi historia ndefu kabisa ya wananchi wa Tanga. Hivi sasa mtazamaji, nakutana na muhusika mkuu wa makumbusho hii ya urithi wetu hapa jijini Tanga. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibu sana Urithi Tanga.
Asante sana.
Jina langu ni Mohamed Majura, ni mwenyekiti wa NGO ya Urithi Tanga Heritage Center ambayo ilianzishwa mwaka 1999, na madhumuni makubwa ilikuwa ni kuhifadhi, kuendeleza na kutunza historia ya watu wa Tanga pamoja na sehemu za kiasili zote, majengo ya kihistoria na sehemu zote za kihistoria kwa mrengo wa kuipeleka historia kwenye mwelekeo wa utalii na kuendeleza uchumi katika jiji letu la Tanga.
Tupo kwenye uga huu maridhawa kabisa wa kihistoria. Nikitazama kwa chati kabisa hili jengo linaakisi historia ndefu ya mkoa huu wa Tanga. Pengine kabla hatujaingia ndani na kumuonesha mtazamaji kile kilichohifadhiwa, pengine utuelezee chimbuko la jengo hili ambalo ni la mfano katika nchi ya Tanzania.
Jengo hili labda kwanza nielezee tulifikiaje hata kuanzisha makumbusho. Baada ya kuwa tumejitahidi katika kutunza na kuhifadhi alama za kihistoria zote, mila na desturi za watu kujaribu kuzitunza na kuziendeleza, tulifika mahali tukagundua katika historia kwamba jengo hili ni jengo ambalo lilikuwa ndio jengo la kwanza la utawala wakati wa ukoloni wa Mjerumani. Baada ya vita kuu ya pili Mjerumani kuondoka, Waingereza waliendelea kulitumia jengo hili kama jengo la utawala. Kwa hiyo Wakati wa uhuru, baada ya uhuru, serikali yetu nayo ikaendelea kulitumia kama jengo la utawala mpaka waliponunua jengo jipya ambalo liko maeneo ya Masiwani. Ili jengo lilibaki likiwa halina matumizi. Sasa NGO ya Urithi tukaona kwamba ni bora tulichukue, tuliombe na tuanzishe makumbusho hapa ili watu waweze kuweza kuja mahali kituo kimoja akaweza kujionea historia yote mahali pamoja ya mkoa mzima wa Tanga.
Labda utuelezee kwa kina historia ya jengo hili. Tunaliona ujenzi wake ni wa Kijerumani kwa kuangalia kwa haraka haraka, pengine lilijengwa mwaka gani hasa na kwa minajili ipi?
Jengo hili lilijengwa katika karne ya 19 mwaka 1890, na kama ulivyosema ujengo wake ni wa Kijerumani. Ni mjengo ambao umejengwa wakati bila kutumia matofali, kwa mawe ya tumbawe, udongo, chokaa na simenti kidogo. Wakati huo simenti pia ilikuwa bado hakuna. Kwa hiyo ni jengo la kihistoria na lina zaidi ya miaka 100. Kwa sasa hivi tumeliona linafaa na ni bora kabisa kwa shughuli za makumbusho.
Kabla hatujaingia ndani, unahisi kwa nini Mjerumani alikuja kuwekeza katika ukanda huu wa pwani ya Afrika Mashariki na hususan hapa Tanga hadi akajenga jengo kubwa na zuri namna hii?
Kwa mujibu wa historia, inaonekana Mjerumani alipendezewa sana na hali na mazingira ya Tanga, na hapa ndio ilikuwa kapito yake wakati wa utawala wa Ujerumani, kapito yake ilikuwa ni Tanga, na historia nyingi zimeanzia hapa. Hata boma la kwanza kabisa la Mjerumani limejengwa mita kama 50 kutoka hapa, ambalo liko hapo, ambalo sasa hivi limekuwa chakavu, limejengwa hapa. Na vile vile Mjerumani hapa alijenga shule ya kwanza ya serikali ambayo ni Tanga School iko, na vile vile alijenga hospitali ya kwanza Tanganyika ambayo iko hapo Bombo, sasa hivi tunaita ni Cliff Block, ambayo pia tuko nayo katika utaratibu wa kuikarabati, kuirejesha katika hali nzuri ya matumizi kama sehemu ya historia ya Tanga.
Haya, mtazamaji, nilikuwa naongea kwa muhtasari kabisa, nikiwa katika, kama unavyoniona, katika uga wa makumbusho ya urithi wetu hapa jijini Tanga. Niko hapa nikusimulie kina kirefu kabisa cha historia ya jiji la Tanga. Makerubi nimerudi upya, ama Zamadamu nimerudi upya katika jiji la Tanga ili nitafiti kina cha historia hii ya mwanadamu katika jiji hili la Tanga, na nimeanzia katika makumbusho hii ya urithi wetu ambayo hakika sasa na kupeleka ndani kule nikakuonesha nini hasa kimeweza kuhifadhiwa kwa ajili ya kumbukumbu ya kizazi hiki, kizazi kijacho, hadi siku ya mwisho wa dunia, waje kizazi kije kishuhudie urithi uliohifadhiwa ndani ya makumbusho hii. Zamadamu. Hiki ni kipindi cha Zamadamu kikikujia kutoka jiji la kihistoria la Tanga linalokadiriwa kuwa na historia yenye kina kirefu kabisa. Tanga inahadithiwa. Usikose kipindi hiki cha Zamadamu kila Jumanne saa 5 kamili asubuhi, na marudio ya kipindi hiki ni Ijumaa saa 7:30 mchana hapa TBC1, na nitaweza kukuonesha historia ya majengo ya kale na vivutio mbalimbali vya kihistoria vinavyopatikana katika nchi hii ya Tanzania.
Zamadam.
Mtazamaji, tayari nimekwisha ingia ndani ya makumbusho hii ya urithi wetu hapa jijini Tanga, na bado ninaye mtaalamu wangu hapa aweze kukusimulia nini kimehifadhiwa ndani ya makumbusho hii ya urithi wetu.
Katika kuanzisha makumbusho haya tulipata changamoto nyingi kutokana na Kukusanya vielelezo vya kuweka vya watu kuonesha. Kwa hiyo hatua ya kwanza tulitumia picha, na utaona humu ndani tumejaribu kuweka kumbukumbu nyingi katika picha za kuonesha hali ilivyokuwa huko nyuma na mabadiliko yaliyotokea mpaka sasa yako kwenye picha. Vile vile kuna maeneo ambayo tumeweza kuweka kuonesha maisha ya mtu wa Tanga, Mswahili wa Tanga alikuwa vipi katika matumizi ya vifaa mbalimbali vya nyumbani, vitu kama ambavyo viko hapa, na pia vitu ambavyo walikuwa wakitumia kwa kazi zao za kila siku, kazi za uvuvi. Tumejaribu kuonesha ngarawa, majahazi na vifaa vingine vingine. Vile vile tumeweza kuonesha vifaa vilivyotumika katika ujenzi wakati huo ni vya aina gani, pia viko tumeweka upande huu huku. Katika makumbusho haya tunakusudia vile vile tunacho chumba maalum cha kuonesha historia ya zao la katani.
Pengine kabla hatujaenda huko, kwa sababu mahala hapo panajitegemea, msitizo labda tuko kwenye hiki chumba maalum ambacho kina vifaa, zingatie vitu vilivyopo hapa tu, huko tutaenda. Pengine utuelezee asasi yenu ni ya kiserikali, ni asasi ya watu binafsi, na kama ni asasi ya watu binafsi ambayo imeanzisha makumbusho hii, nini wazo lililo, nini ni kitu gani kilisababisha mkawa na wazo la kuanzisha makumbusho ya aina hii?
Asasi yetu ya urithi ni asasi ya watu binafsi. Ni kikundi cha watu ambacho kilijikusanya kwa madhumuni ya kutaka kutunza historia na alama za kihistoria zilizopo mjini kwetu. Tanga inajulikana ina historia ndefu sana, tangu enzi za Wapersia mpaka kuja Waarabu mpaka kuja Wajerumani, Waingereza. Historia iko ndefu sana na alama ziko nyingi, lakini kilifika kipindi alama zile zikaanza kupotea kwa kubadilishwa badilishwa, watu majumba kuvunja na kujenga tofauti, kiasi kwamba ilikuwa inahatarisha kufuta historia na kwamba vizazi vijavyo visingeweza kuona kulikuwa na nini. Kwa hiyo mwanzilishi ambaye ningependa kumtaja hapa, alioanza na wazo hilo na baadaye kututafuta sisi, alikuwa Bwana Tamimu Amiji, ambaye yeye ndio wazo lilimstrike hilo na akatukusanya, tukaunda hiyo asasi na kutengeneza katiba na tukaanza na shughuli mbalimbali za kuhifadhi, kwanza kutambua majengo yale, majengo ya kihistoria, alama za kihistoria, na kisha kutafuta namna ya kuhifadhi. Kusema kweli tulifanya kazi mpaka tukaeleweka na vyombo vya serikali, serikali ya jiji pamoja na serikali ya mkoa, wote baada ya kuhamasisha, kujenga awareness ya hali ilivyo, tulieleweka na mpaka tukafikia mkuu wa mkoa kutukabidhi jengo hili. Kwa hiyo hapa ndani sasa hivi kama unavyoona, tumeweka picha, tumeweka vifaa vya Mswahili anavyotumia kila siku katika maisha yake. Tumeweka pia vifaa ambavyo kwa asili ya mtu wa pwani hapa, vya kazi zake za kiuvuvi na nini, pia tumeonyesha hapa kidogo. Na vile vile tumeweka picha za kihistoria za huko nyuma. Vile vile tuna mambo ambayo sisi huwa kila mwaka tunafanya wakati wa Urithi Day tunaita, ambao tunafanya maonyesho mbalimbali ya kiasili, ngoma za asili, tiba za kiasili, ambayo sasa kwa hapa kuna baadhi yake ziko inaonekana kwenye picha ambazo tulikuwa tunatoa kama kalenda kila mwaka. Tunatoa wakati tukijitangaza, tutoa kalenda na mambo mbalimbali. Kwa jumla kwa hapa ndio picha zilizoko humu na vifaa vilivyoko humu vinaonyesha hali hiyo.
Makumbusho ilianza mwaka gani hapa?
Makumbusho haya ilianza mwaka 2007.
Ndio rasmi hasa makumbusho hii ya urithi wetu ilianza.
Ndio rasmi ilianza hapa. Baada ya kupata jengo hili Bidi tulifanyie ukarabati kwa sababu halikuwa hivi lilivyo, kwa sababu wakati wa utawala wa serikali walifanya petitioning nyingi kuongeza maofisi, ambao sisi tulijaribu kuondoa kila kitu kilichoongezewa tukabakisha kama Mjerumani alivyolijenga. Kwa hiyo tulifanya ukarabati huo, na bahati nzuri tulipata ufadhili wa ubalozi wa Ujerumani, walitusaidia kifedha na tukafanya ukarabati kwa kutumia wataalamu wenzetu kutoka Zanzibar ambao wana uzoefu wa majengo haya. Kwa hiyo tuliwaleta hapa wakafanya tathmini na wakatufanyia kazi hiyo. Na ilikuwa kazi ambayo ni nzuri na tulitumia gharama ndogo sana.
Toka mwaka 2007 makumbusho hii ilipoanza, serikali imewaunga mkono kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba sasa makumbusho hii inakuwa yenye jina kubwa katika ukanda huu wa pwani ya Afrika Mashariki?
Kusema kweli, serikali ya mkoa kitu walichofanya walitukabidhi jengo hili, lakini baada ya pale hatuna msaada ambao rasmi tumepokea kutoka serikalini zaidi ya kuwa kushirikishwa tu katika majambo mengine kama wadau, lakini hatujapokea msaada labda wa kifedha au wa aina yote kutoka serikali ya mkoa wala serikali ya jiji.
Mtazamaji, hiki ni kipindi cha Zamadamu nikiwa ndani ya makumbusho ya urithi wetu iliyopo katikati ya jiji la Tanga. Na katika makumbusho hii ni makumbusho ya watu binafsi, ni asasi ya watu binafsi ambayo iliamua kwa lengo zuri kabisa kwamba waanzishe makumbusho hii ili waweze kutunza malikale za wananchi wa jiji la Tanga, mkoa mzima waweze kutunza na ziwe kielelezo kwa kizazi baada ya kizazi. Na wameanzia kama unavyoona hapa mtazamaji, hii hapa, huu ni mtumbwi ambao ama ngalawa. Kuna maandishi hapa yanasema kwamba ni chombo, ngalawa ni chombo cha majini kilichotengenezwa kwa kutumia miti na mbao. Huwekwa kipande cha nguo kiitwacho tanga ambacho hufungwa kwa ufundi ili kusaidia chombo kisikumwe na upepo ukiwemo majini. Pia kimewekwa mabawa ambayo husaidia kuipa usawa, uwiano wa kusaidia isipinduke kutokana na mawimbi ya bahari. Hii ndio ngalawa, na ngalawa inatumiwa na Mswahili wa pwani ya Afrika Mashariki. Na vile vile mtazamaji, unaweza kuona kuna jahazi hapa, unaonyesha utamaduni wa Mswahili. Yote haya yamehifadhiwa katika urithi, makumbusho ya urithi wetu. Kuna vitu vingine hapa pengine vinaonyesha hizi hapa ni kuna vyombo vya muziki vinaonekana hapa vikisadifu kabisa historia ya utamaduni wa Mwafrika. Inasema ni ala ya utamaduni wa muziki ambayo asili yake ni mwambao wa pwani ya Afrika Mashariki. Kumbe tu mtazamaji, umeweza kuhadithiwa kama unavyoona vyombo hivi vya muziki. Hivi ni vyombo vya muziki wa maelezo yanasema zeze ni ala na utamaduni, ni ala ya muziki ambayo asili yake ni mwambao wa pwani ya Afrika Mashariki. Kwa mbele kidogo, mtazamaji, utaweza kuona vyungu. Vyungu ni moja ya asili ya Mwafrika. Hata paka bara Asia vyungu vinaonekana. Na katika tafiti za karibuni, mtazamaji, chuo kikuu cha Dar es Salaam kimeweza kugundua masalia mengi sana ya vyungu. Sehemu za Maramba kule ilikuwa inasadikiwa kuwa mji wa kale uliojulikana kwa jina Toniki uliweza kuwepo zama za Nabii Isa karne ya kwanza. Na hapa kinasema vifaa ni kinazungumzia nisome tu hapa kwa kifupi. Anasema vyungu hutengenezwa kwa udongo na wa mfinyanzi na hutumika kupikia vyakula na kutengenezwa katika maumbo na ukubwa mbalimbali kulingana na matumizi. Vyungu pia Kunakshiwa kwa ajili ya mapambo. Basi yote haya yanakujia kutoka makumbusho ya urithi wetu hapa jijini Tanga, nikiwa nakuelezea walao kwa muhtasari chimbuko la Mswahili. Tuna chimbuko la Mswahili wa Tanga na tamaduni zake, nikiwa katika makumbusho hii ambayo imehifadhi urithi wa Mswahili. Mswahili huyo ni mimi na Mswahili ni mwenyeji wa Tanga. Mtazamaji, katika makumbusho hii ya urithi wetu, kama unavyoona mikeka imehifadhiwa hapa, ni kielelezo cha historia ya Mswahili. Waswahili wa pwani ya Afrika Mashariki, hivi sasa sio pwani tu ya Afrika Mashariki, lakini nchi nzima ama Afrika ya Mashariki yote na sehemu kwingineko, mikeka hutumika katika sehemu sherehe mbalimbali, ziwe za misiba, sherehe za harusi na mambo mengine. Mikeka hutumika sana na hapa ndipo imehifadhiwa. Maelezo yanasema mkeka hutengenezwa kwa ukili na hupakwa rangi mbalimbali ili kunakshiwa, kutumika kama pambo, kukalia, kusalia, kuanikia nafaka na mara nyingine hutumika kwenye mazishi, kwamba watu wakiwa msiba ukitokea basi watu huketi katika mikeka. Huu ni urithi wa kitamaduni na mikeka hii imehifadhiwa ili kusimulia historia ya Mswahili wa pwani ya Afrika Mashariki. Basi kizazi hata kizazi kije kushuhudie urithi huu. Vile vile kuna vifaa mbalimbali vimehifadhiwa hapa. Mtazamaji unaweza kuona kibao hiki, kibao cha chapati. Watu wa pwani bwana wanasukuma chapati. Anasema kwamba kibao hiki, kibao hutumika kusukumia chapati na kuwa na umbo la duara. Kibao hiki ni maarufu katika mwambao wa pwani ya Afrika Mashariki. Kwa wakazi wa maeneo hayo wengi hupenda sana kula chapati. Watu wa Afrika Mashariki wanapenda kula sana chapati, basi na mchuzi mchuzi hivi, la udenda unakutoka kabisa. Kuna mtungi hapa mtazamaji. Huu ni mtungi, pia mitungi imeweza kuhifadhiwa katika makumbusho hii, na maelezo mafupi yanasema kwamba mtungi hutengenezwa kwa udongo wa mfinyanzi katika ukubwa mbalimbali kulingana na matumizi kama vile kuhifadhi maji, mtungi maji, kuhifadhi maji. Mtungi wa maji una mdomo mdogo kuliko mtungi wa pombe na pia mdomo wake upo juu zaidi. Hii ni kuzuia kuchafuka kwa maji kwa sababu ya ufunikwaji wake kuwa rahisi. Mtungi wa pombe huwa na mdomo mpana kurahisisha uchotaji wa pombe kwa urahisi. Basi mtungi hata kule kwetu kijijini kabisa nakumbuka mitungi inapooza maji, unakunywa utafikiri imewekwa kwenye jokofu. Na vile vile kuna kata hii, kichoteo cha maji ama kichoteo cha pombe, hiyo ni kata. Ni asili ya Mwafrika. Kata hii imehifadhiwa katika makumbusho hii ya urithi wetu. Labda nisome maelezo yake mtazamaji kidogo, walau kwa muhtasari. Inasema kata hutengenezwa kwa kifuu cha nazi na zingine hutengenezwa kwa kutumia vibuyu. Matumizi yake huchotea vimiminika kama vile maji, pombe kutoka kwenye mtungi. Hiyo ni kata tayari nimeweza. Kuna vitu vingi sana mtazamaji vimeweza kuhifadhiwa hapa katika makumbusho hii. Unaweza kuona kuna ungo, kuna vikapu, kuna kibao vile, kuna ungo kama huo unauona umehifadhiwa katika makumbusho hii ya urithi wetu. Ungo nao unasadifu historia ya Mwafrika na hasa mtu wa pwani ya Afrika Mashariki. Kuna kinu. Kinu nacho mtazamaji kipo katika kuelezea historia ya Mwafrika. Kinu kiko kila mahali Afrika nzima, hasa vijijini, hata mijini hutumia vinu vidogo na vikubwa kutwangia viungo mbalimbali, vio vya kupikia pilao, vio vya kupikia mboga. Kinu hutumika toka zama na zama na bado hata hii leo kinaonekana. Mtazamaji, historia Tanga ni ya kuvutia sana. Tazama jengo hili la kale Likijulikana kwa jina la Usambara Courthouse. Lilijengwa takriban miaka 100 iliyopita wakati wa utawala wa kikoloni wa Wajerumani. Jengo lilikarabatiwa na kuhifadhiwa kikamilifu mwaka 2000 na asasi ya urithi wetu. Hakika kipindi cha Zamadamu sehemu ya kwanza ndio kimefikia tamati kwa siku ya leo, ambapo bado ninakutembeza katika makumbusho hii mahiri kabisa ya urithi wetu kutoka hapa jijini Tanga. Nitakuwa Tanga nikitembea hapa na pale nikikuletea vivutio mbalimbali vya kihistoria vinavyopatikana. Kumbe katika sehemu hii ya kwanza nimeweza kukusimulia historia adhimu ya jengo hili la makumbusho ya urithi wetu hapa jijini Tanga lililojengwa karne ya 19 na wakoloni wa Kijerumani. Hapa ndipo yalipokuwa makazi yao. Mwafrika nisingethubutu kuingia katika jengo hili katika zama zile, lakini zama zao zilipita na sasa tuko huru na tunakusimulia tu historia kwamba tulimetoka wapi, tupo wapi na tunaelekea wapi. Mimi ni Zamadamu, usikose kuungana nami tena katika kipindi hiki cha Zamadamu wiki ijayo, ambapo nipo jijini Tanga na bado nipo ndani ya makumbusho hii hii ya urithi wetu, nikusimulia hadithi ya mambo ya kale, hasa upande wa mila na desturi za Mwafrika. Na Mwafrika yule nani? Ni mwenyeji wa Tanga.